Kwenye hili jumba jeupe kuna wapenzi wawili, mwanamume anaitwa Bankole na mwanamke anaitwa Julia. Leo hii Julia anamwaga mchizi kwamba anaenda kwenye programu ya kanisa na ni mbali sana na mji. Mchizi akampa tu baraka zake na kumpeleka airport. Baada ya kurudi, mchizi akajisikia mpweke kidogo, ikabidi ampigie mshikaji wake waende mall akachague chague kidogo. Mshikaji wa Kibankole anaitwa Desmond. Wakati wanatoka moli, mchizi akamwona Julia na sponsor Mr. Kubustiana njiani hivi. Mchizi kabidi asepe tu pale, lakini ilikuwa ngumu sana kuweza kuimeza ile. Mbona nakumbuka kama nilimpeleka airport? Mbona hili linanichanganya kabisa. Unajua ninavyohisi sasa hivi naumia sana mzee. Nilifikiria nilipata mwanamke wa kumuoa na nilikuwa nishamchumbia tayari. Mchizi kabidi ambembeleze tu mshikaji wake. Ile ilikuwa inauma sana mzee ile. Baada ya masiku kupita, leo hii anapokea simu ya Julia kama tayari ameshamaliza mkutano na yupo njiani kuja. Mchizi akataka tu kwenda kumchukua, ila akasema atakuja tu mwenyewe. Mida kidogo Julia akaingia mjengoni, kuta chakula kimeandaliwa vizuri sana. Mchizi akatoka, Julia akamfukuzia na kumkumbatia, ila mchizi ana furaha kabisa. Hebu niambie ni nani yule? Na imani umenisikia vizuri, ni nani yule? Unamzungumzia nani? Kwanza pete yangu iko wapi? Julia kumuonesha mchizi pete akivua kidoleni. Kwa hiyo lilala nayo kuwa na pete yangu kidoleni. Dema akajifanya elewa anachoambiwa pale. Mchizi akapanda ngazi kisha akamwambia, na imani hiki kitakuwa chakula chako cha mwisho kula kwangu. Kimaliza mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Kisha akasepa zake pale. Dema akacha kwenye mataa pale, asijue anafanya nini. Bankole yeye alikuwa na mawazo sana, asijue anafanya nini. Akizikumbuka zile moment alipokuwa nazo na Juliet mpaka kuweza kumvisha pete, momenti zote hizo zimepeperuka kwa upepo kabisa yani. Akawa haamini tena kuhusiana na wanawake. Baada ya mwaka kupita, tunakutana na huyu mwanamke ambaye anaitwa Ria. Anaongea na shoga yake ambaye anaitwa Timi. Anamsifia sana kama kapata mwanamume ambaye anamjali kabisa na kumkea pia. Siku ya pili Ria kakutana na Bankole. Ndio tunajua kwamba Ria yupo kwenye penzi zito kabisa na Bankole. Na leo hii Ria anamwaga mchizi kama anaenda zake kazini. Mchizi akamruhusu tu. Baada ya kuondoka tu akavuta simu. David, fuata anapokwenda. Nataka kujua kama ananchita ama vipi. Kumbe bado mchizi amini kwenye mapenzi bwana. Mida kidogo akamtimbia ofisini kwake kuhakikisha kama yupo kweli ama hayupo. Akajifanya kupeleka maua na nini hivi, ila lengo lake ni kumchunguza tu. Mida usiku amerudi home, amechafuana sana. Demu kashtuka kama mchizi anamfuatilia kishenzi. Waliwaka sana mle ndani. Ila mwisho Ria ikabidi awe mpole tu kupunguza hasira za mwamba. Na leo hii usiku mchizi kachukua simu ya Ria na kuta password imebadilisha. Kabida mwamshi tu Ria, mbona password imebadilishwa? Nilikwenda kwenye nyumba dada yangu Jaden, huwa anachukua simu yangu na kuchezea magemu, ndio maana nikabadilisha ili asichokore. Mchizi akaleta na house zake nyingi sana pale. Ria akaona isiwe noma, akatoa password kisha akampa simu yake tu, yeye akalala. Cyrus ni nani? Ah, kumbe ni bosi wako. Ria akamwacha tu mchizi afanye anachojisikia. Mida asubuhi Ria anaongea na Timi. Kuja mchizi akakata simu. Ulikuwa unaongea na nani? Nilikuwa naongea na Timi. Pigie tena. Kweli nilikuwa naongea na Timi. Sawa, ndo mpigie tena. Ikabidi Ria achukue simu ampigie. Mchizi baada ya kuhakikisha kama alipigwa simu ni Timi kweli, akasepa zake. Sasa mchizi akajua kwamba Ria anashawishiwa na Timi aachane na yeye. Mchizi akamwomba mwalike Timi weekend hii aje nyumbani ili aone kama anavyofanya vyote ni kumlinda tu mpenzi wake. Ria akakubali kumleta Timi ndani. Na siku ikafika Timi kuja mjengoni. Kumbe Timi bwana ni Julia. Ria akamwambia Timi kwamba jikoni anapika. Timi naye akataka ungane naye. Akatoka jikoni anakuja Bankole. Anashangaa kumkuta Julia ndani. Na Ria anamtambulisha kama Timi tu. Wote wawili walipigwa ya uso sana ile, ikawa ngumu kuweza kuimeza ile. Julia yeye ikabidi aishushie tu na maji kwanza ile. Wakati wapo kumbini, mchizi akaanza kuuliza maswali. Hivi ushaikuwa na mpenzi? Ndiyo, ila tumeachana kama mwaka na miezi mitatu hivi, na anachukia kile ambacho nimekifanya. Alikuumiza au? Hapana, hakuniumiza. Lakini ulisema alikuacha. Ndio, aliniacha kwa sababu nilimchiti. Stories zikaishia hivyo pale. Ria akaondoka sebleni, akamwacha Bankole na Julia. Kwa nini ukaniuliza vile? Kwa sababu nataka kujilinda. Kujilinda na nini? Julia ikabidi pale atake kurudisha majeshi kwa mchizi. Akajiregeza sana pale, ile mchizi akamtolea nje, ila akaendelea kubembeleza pale mpaka mchizi akafanya kama amemwingia hivi, kumbe ananyanyuka na kusepa. Julia kuishia hapo tu, akana mtega mshikaji kila sehemu, ila mshikaji anaruka tu viunzi vyote. Baada ya mchizi kurudi zoezi, anadhani kama chooni kuna Ria, kumbe anatoka Julia. Julia akaendelea kubembeleza penzi, na mchizi akaendelea tu kumkataa. Mchizi ana misimamo kweli, si kwa mitego hii. Na leo hii Julia akaja kumkumbatia mchizi kwa nyuma.
Mchizi kabidi atoe tu ya moyoni, alilalamika sana pale mpaka Julia akakubali kwamba hana nafasi yake tena hapa kwa Bankole. Kabidi tu asubuhi akunje virago vyake asepe, ila kabla kusepa akamwoneza kitu mchizi, kisha akasepa. Baada ya siku kadhaa mbele, kuna mchizi anakuja nyumbani kwa Bankole, analalamika kwamba Ria ni mkewe na kamkimbia takriban mwaka sasa hivi na kajua kama yupo hapa. Kwa hiyo anamwomba mchizi amrudishe mkewe, kisha akasepa. Sasa mchizi akawa anampigia simu Ria na Ria yupo na bosi wake, kawa anamdisturb sana, ila hakupokea mpaka aliposema bosi wake. Akajaribu kumpigia Bankole ila mchizi hakuokota simu. Hajakaa sawa SMS ya mtu asomjua na ilikuwa tata sana. Alipojaribu kuchati naye ikaruka SMS ya Bankole kwamba njoo ukusanye kilicho chako, mapenzi yetu ndio yameishia hapa. Ikabidi Ria atoke tu mwengu wangu mpaka kwa mchizi. Fika mchizi hakutaka hata kumwachia ajielezee, akamwacha Ria kope. Mchizi ikawa inamuumiza sana ile. Kwa nini kila siku yeye tu? Kwani Mungu amkosea nini mpaka ampe wanawake wenye shida kiasi hichi? Kumbe shida ipo kwake yeye bwana mzee. Baada ya siku kadhaa mbele, Julia akaja kuomba samahani kwa mchizi baada ya kuona Ria kaachwa. Inavyoonekana mipango mzima kuhusuka Julia. Hawajakaa sawa, mlango ukagongwa. Ikabidi mchizi amwambie Julia akae ndani tu, yeye ataenda kufungua. Kutoka hivi akamkuta Ria, na yeye pia akaja kuomba samahani. Mchizi akamwambia tu Ria asepe. Julia naye akatoka nje. Nilikwambia ubaki ndani, kwa hiyo mimi niondoke, ila huyu mwanamke abaki ndani. Iliwaka sana pale mzee, wakataka mpaka kuzirusha, ila Bankole akazuia. Ria hakuishia hapo tu, akamtimbia Julia kwake. Alimtia ngumi nyingi sana pale mpaka Julia akasema alikuwa ni mwanamume wangu, kama huamini nenda kamuulize mwenyewe. Ilimpiga sana ya uso ile ndugu Ria, ikabidi asepe tu pale. Akamtafuta Desmond, akataka onane naye amuulize maswali mawili matatu. Baada ya Ria kupata ukweli, ikabidi amtimbie mchizi. Alilalamika sana kama yeye ni tofauti kabisa na Julia, hakupaswa kumfanyia alichokifanya. Kisha akasepa. Huko kazini Ria kana vuruga sana kazi. Bosi wake akajua nini tatizo, ikabidi tu amwambie atampa mwezi mzima atafute sehemu aende atulize akili, mapenzi asimuumize sana. Ria akafurahi kwa bosi wake kumfanyia vile. Mida kidogo mchizi akamfuata Ria kumwomba samahani. Ila Ria akawa mgumu sana pale, akakaza sana tu. Mchizi akarudi nyumbani, ila palikuwa ni pagumu sana. Na muaza tu Ria zile good moment walizopitia pamoja na nini, ila ndio hivyo zishasepa zile. Na huku kwa Ria si kama hampendi mchizi, ila anakaza tu, ila inamuumiza sana pale. Bankole hakukata tamaa kuomba samahani, ila bado aliambulia patupu tu. Akajaribu kumtoa Dina kumwomba samahani, ila ikusaidia pia. Katoka kapa tu, kutoka hata na jibu la kuomboa kama amesamehewa. Akajaribu kumpeleka mshikaji wake muombe samahani, ila pia haikusaidia chochote kile. Na leo hii akaja Julia kuomba samahani kwa Bankole kama naye atakubaliwa, na naye pia kuambulia kitu. In short ni msamaha mingi tu inapita hapa, lakini haifui dafu hata kidogo. Hakuna hata mmoja ambaye anamsamehe mwenziwe. Baada ya misamaha mengi kuweza kupita, Ria akakubali kurudi kwa mchizi, ila alimpa masharti mengi sana mzee, asimfuatilie wala asipekure simu yake kabisa. Mchizi akakubali masharti yote hiyo, na likapigwa busu zito sana pale. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa I'm Not Her. Full movie utaipata kwenye channel ya Ruth Kadir, link imekuwekea kwenye description hapo. Naomba kukunasihi kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza wengi sana, na pia wale wengi wanafikiri wanapoachwa na mmoja hufikiria na wengine wapo hivyo hivyo. Hapana, sio hivyo. Kila mmoja na alivyo na kila mmoja na tabia yake, licha kwa sote tunalingana, ila hatuwezi kuwa na tabia sawa. Kobe na Kasa wanafanana kila kitu, ila sio sawa. Kobe atabakia kuwa Kobe na Kasa atabakia kuwa Kasa tu. Na mimi pia nitabakia kuwa ni mtu poa kabisa. Unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jan Gabauer. Unaweza kunifuatilia kwenye peji zangu za Instagram na TikTok, natumia hivyo hivyo Jan Gabauer. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kuwa kwanza kupata update za movie zetu kila siku pale tu tunapozidondosha. Asante sana na bye.